Tuliweza kubaini yafuatayo. Katika uchambuzi wa mfumo wa fedha kuhusiana na stakabadhi za EFD kwa wazabuni wanaofanya biashara na halmashauri, ilibainika kuwepo kwa risiti za EFD ambazo ni za kughushi. Pia kuwepo kwa EFD zenye utambulisho wa TIN namba ya mfanyabiashara tofauti na anayetoa huduma au bidhaa. Katika hilo tumeweza kutoa mapendekezo na ushauri ufuatao. Tumeshauri elimu kwa wananchi itolewe dhidi ya matumizi sahihi ya risiti za EFD, na pia tumeanzisha uchunguzi kwa zile risiti ambazo tumebaini ni za kughushi. Na katika uchambuzi wa mfumo kuhusiana na utoaji huduma za ardhi kupitia mabaraza ya ardhi, ilibainika wananchi kutokulipa kodi ya pango la ardhi na nyumba baada ya wananchi kufanyiwa umilikishwaji. Aidha, ucheleweshaji wa kutatua migogoro ya ardhi ulionekana kwamba ni changamoto na wananchi kukosa elimu juu ya sheria ya ardhi na namna ya kupata hati miliki na kutatua migogoro ya ardhi. Katika hili tumeshauri elimu zaidi itolewe kwa wananchi juu ya matakwa ya sheria yanayopaswa kufuatwa ili wananchi aweze kumiliki ardhi kisheria na majukumu yake baada ya kumilikishwa ardhi.